Tumerejea, hii ni ChillnaSky, mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Khadija Mwanamboka. Tumeangalia safari yake kwa ufupi, historia yake ni kubwa sana, kama Nancy Sumari alivyomshauri kwamba inabidi document katika kitabu mambo makubwa ambayo ameyafanya kwenye fashion industry. Khadija, unapenda sana watoto, kwa nini? Wewe na watoto ni kama samaki na maji.
I think
Sasa ambao ni wenye mazingira magumu.
Yeah.
Yeah.
Because nahisi mimi na hii kitu kwamba kila mtoto ana haki ya kuenjoy vitu vizuri. Naongelea kama kucheza au kuchora au kuvaa nguo nzuri, regardless maisha yanayotoka.
Okay.
Kwa hiyo sisi ambao kama tunaweza kusaidia kufanikisha hilo, ni vizuri tukafanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye fashion yangu nilifanya nguo za watoto mwaka 2003, ndio nilifanya my first collection ya watoto, and then nikawa nafanya na design, napiga picha, lakini sijafanya show.
Okay.
Si show ya watoto inahitaji muda sana, na ndio maana nikataka katika kucelebrate miaka 25 nifanye watoto, kwa sababu nataka kuweka more effort, unaona, kwenye kila kitu, na watoto wanahitaji uvumilivu, unaona, kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi na nilikuwa na kila wanapokuja kwenye mazoezi ndio naamua modeli upi avae nini, kwa sababu na observe tabia zao, na observe wanachokuja, wanachovaa, wanapenda nini, sio tu kwamba zilichorwa alafu wewe vaa hiyo, haikuwa hivyo.
Okay.
So ilikuwa ni process, unaona, na nikaamua niko niwe tayari kufanya hiyo process kwa sababu ni miaka 25, sio tu haikuwa tu just a fashion show, unaona, yeah.
Okay.
Kwa hiyo yes, napenda watoto na nahisi nimesha miaka 25 ni vizuri nifanye kazi na watoto kwa sababu ndio niwafunze knowledge yangu nilokuwa nayo, ni share nao experience.
Okay.
Kama kwenye show nilikuwa I mean, kwenye mazoezi nawaeleza kwamba mnajua maana ya mtu kutoka kwanza kwenye fashion show, nawaelezea maana yake, nawaelezea namna ya kupose, kwa nini wapose hivi, kwa nini for mimi sio model, lakini kama designer tunakuwa tunajua unataka model aonyeshe kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha watoto hivyo. Kwa hiyo kama nataka mimi mtu ambaye nilifight nikabaki Tanzania kwa miaka yote, tasnia ikue, nahisi hakuna njia nzuri na sahihi than kushirikisha watoto kwenye tasnia hii.
Okay.
Kwa ndio maana nikaamua nifanye vile, na watoto wetu sio ni event, watoto wetu ni project ambayo ni endelevu, ambayo nia yangu mimi kuwafundisha hata watoto waliokuwa vijijini, na ndio maana pale kama uliona niliongelea swala la ujuzi basi, ambayo kwamba tutakuwa tunakwenda mpaka vijijini kuwajumuisha, tuwajumuishe watoto as long as ni watoto wa Kitanzania, watoto yani haijalishi wako wapi, manake watoto wanapaswa wajue kuna kitu kama sanaa ya michoro, kuna kitu kama modeling, kuna kitu kama kubuni nguo.
Oh. Yeah, okay. Okay.
Kwa hiyo kama tunaweza kuwafikia huko tunaweza. Na of course mimi sifikiri basi moja, mimi nafikiria kila mkoa kuwa na basi. So yeah, naweza nikaanza na moja tu, lakini inawezekana.
Ambao bei yake siku ile ukasema makadirio milioni 107 na tano.
Hilo ni basi moja na tano, basi moja.
Okay.
Yeah, lakini future plans kila mkoa na basi, na inawezekana. Kwa sababu nini? Nikikuonyesha baada ya show hizo DM wazazi waliokuwa mikoani wanasema lini mtakuja huku, watoto wangu wanapenda. Sasa kukupitia lile basi inawezekana.
Yeah.
Yeah, inawezekana.
Pamoja na hivyo, watoto uko nao karibu kwa maana ya kwamba uliwahi kufikiria ama una sehemu wapo unawasaidia ama kama kituo?
Ilikuwa hivyo zamani, miaka 9 iliyopita.
Okay.
Yeah, watoto washakuwa sasa hivi.
Wakaondoka. Uliwaweka sehemu?
Yes, yeah. I mean, wote watoto wale walikuwa naishi na HIV.
Oh, okay.
Virusi vya HIV. Kwa hiyo 6 walifariki. Na 4 wameshakuwa wakubwa, wengine mpaka mmoja ana business yake anauza chipsi. Yes. Na wako na wajomba zao. Wanaishi na wajomba zao, ndio.
Okay. Kuna kitu kinaitwa Vitu vya Khadija. Na ile mwanzoni Shishi Food wakati ameanzisha ilikuwa ni wewe pale. Biashara ya vyakula na vitu kama hivyo. Ni kwamba kuna wakati ulikuwa na ubuyu, karanga na vitu kama hivyo. Siku hizi vipo ama haufanyi tena?
Nafanya, lakini kama vile wazungu wanasema nini, tafanya rebrand. Kwa hiyo after hii 25 years na mwaka huu na concentrate sana kwenye fashion. And then Mungu akijalia mwezi wa 12 itakuja kivingine Vitu vya Khadija.
Aha, okay. Kwa nini umefocus zaidi kwenye fashion sasa hivi? Nini ambacho kimekumotivate tena?
Siwezi kusema tena kwa sababu nimekuwa nikifanya vitu lakini si shout.
Uko hivyo kisiku zote.
Yeah.
Oh, yeah,
Fanya kwa sababu mwaka 2018 nimefanya fashion shows kubwa sana, lakini na wabunge wa nchi yetu. Nimefanya wao walikuwa wanafanya fundraising na mimi ndo nilicoordinate zile fashion show, na kuna nguo pia nilidesign pale, lakini sikupiga makelele sana kwa sababu hazikuwa show zangu. Unajua nilikuwa commission kufanya vile vitu. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya fashion lakini not kama zamani vile mwenyewe. Sasa hivi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu kama nimesema naona nahitaji kuwapa vijana ujuzi. Nahitaji kuwapa watoto ujuzi. Kwa hiyo nimeamua kwamba niwe na kwa mwaka niwe na onyesho na vijana. Onyesho na wanawake, maonyesho mawili na watoto wakiwa wanafunga shule mwezi wa 6 na mwezi wa 12.
Okay.
Yeah. Na wanawake, Mungu akipenda, nataka niwe na documentaries na wahoji wanawake kuhusu safari zao za maisha na changamoto mbalimbali wanawake wa Kitanzania. Na hiyo project inaitwa Wasikie.
Okay.
Nimeungana na director Lamata Lea ambao tutakuwa tunafanya pamoja. I mean, yeye tutakuwa ana produce na ku direct hiyo project ya Wasikie.
Okay. So hiyo ni umeweka mguu pia kwenye masuala ya content kwa sababu una vitu vingi ambavyo unaweza kuvidocument pia. Ni idea nzuri sana. Nini ambacho ama walengwa wa hiyo ni kina nani? Ni watu waliofanikiwa zaidi au
ni wanawake wa Kitanzania? Kwa sababu sisi tuna wanawake wanapenda sana kusikilizwa. Na wanawake wana mambo mengi sana ukizingatia kuliko tuna mambo mengi. Yani kuna mambo ya kifamilia, kuna mambo ya biashara, kuna mambo, unajua wanawake jambo la rafiki yake pia analibeba yeye.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wasikie, maana wana mambo mengi, unaona. Kwa hiyo naona ni kama ni platform ya wanawake kuja kuongelea mambo yao mbalimbali. Na format yake ni kama ya kwako, yani tunaongea. Yeah, tueleze Ni wanawake wa Kitanzania.
Lakini na wanawake. Okay.
Yeah.
Na una YouTube channel imefunguliwa, sio?
Juzi, yes, kwa sababu nimeona wakati natafuta material kuweka kwenye documentary yangu nikagundua nimefanya vitu vingi lakini sinavyo kumbukumbu yangu.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo nikaona kuanzia sasa niwe na YouTube channel naweka kule, niwe na crew ambayo na document naweka kule, ili hata vizazi vinavyokuja watakwenda kuona kazi zangu.
Una document hivyo vyote.
Kwa hiyo sasa hivi vitu vingi ambavyo nitafanya kitakuwa kwenye YouTube channel yangu.
Okay.
Yeah.
So Khadija, mimi nataka nikufahamu vizuri nje ya kazi. Wewe ni mtu unapenda nini? Yani like what's your hobby?
Napenda sana, napenda muziki.
Oh.
Yeah, yani muziki unaniweka kwenye mood nzuri. Yani nikiwa na hasira, nimekasirika, nitawasha nyimbo ambayo naipenda.
Okay.
Yeah, napenda sana muziki.
Na ni muziki wa aina gani unaosikiliza?
Mimi nasikiza muziki wote. Yani mimi ni kama DJ nikiwa peke yangu. Yes. And niko uwezo kamili. Kama nisingekuwa designer ningekuwa DJ. Napenda sana ile kubadilisha muziki. Na mimi huwezi kuamini, na admire sana ma DJ wa Kitanzania na nawafollow most of them, ila wao hawajui.
Kweli?
Napenda sana, yes.
Like who's your favorite DJ? Nani unamkubali zaidi? Ajijue huyo. Wako wengi lakini najua kuna mmoja huyo mbaya kabisa huyo.
Wa kike?
Yote tu.
Mami, napenda Senorita.
Ah, DJ, Okay, Mami,
Yes, napenda, yani I just admire, I feel like kuna power fulani ku play music.
Oh yeah.
Yes, yeah.
Kwa nini hukutaka kujiendeleza kwenye hiyo? I think ni kitu ambacho unaweza kufanya hata leo. Yes, DJ Khadija.
Au ushaenda tena.
Sisi jina lako tutakuita nani sasa?
Umri ushaenda.
Tukunabidi tukutafutie.
Umri ushaenda.
No. Kuna DJ mmoja amefanya vizuri sana kwenye pandemic Marekani. Anaitwa DJ nani?
Yeah, D-Nice.
D Nice.
I know.
Unaona eh?
Na yeye umri umekwenda.
Unafuatilia sana hao.
Yes. You see, napenda music, napenda, yes.
Si unaona alivyoshine eh? Na umri umeenda sana.
Unajua kipindi cha corona pia nilikuwa nafanya Insta live, nilifanya na my DJ Peter Mo, nikafanya na DJ Omi, DJ Bike, wana play music. Na wahoji ya play. That's
Hiyo ndio interest yako kumbe.
Yes, napenda sana. Lakini kwa sababu babangu pia anapenda sana muziki. Babangu anasikiza muziki kila siku. Kuanzia saa akimaliza kusikiliza taarifa habari, anasikiza muziki mpaka saa 5 usiku kila siku. Yaani anapenda muziki, anajua speaker hii, anajua kila kitu. Kwa hiyo I think nimerithi huko.
Oh yeah.
Yes, anapenda sana.
Yeah. Iko nyumbani hiyo. Na nduguzo na by the way mko wangapi kwenye familia?
Na kaka yangu mkubwa.
Okay. Alikuwepo pale, alisimama siku hiyo.
Yule ni cousin wangu. Sababu yule ni cousin wangu. Na kaka yangu mkubwa ambaye anaitwa Arafat, na mdogo wangu anaitwa Fatma, lakini wote hawapo hapa Tanzania. Yes.
Wako nje.
Yeah, kaka yangu yuko Mozambique, mdogo wangu yuko Abu Dhabi.
Oh, okay. Tofauti na muziki, sports, michezo unapenda pia?
I'm not No, I'm not a sports person.
Hamna kabisa huko. Okay.
Na, yeah, yani, I'm not, sio sports person. Napenda kuongea. So napenda kwenda sehemu wanapiga muziki na kuongea.
Okay.
Yes, napenda hivyo. Napenda kukutana na marafiki kuongea.
Yeah.
Napenda kusoma magazine zangu. Napenda kuandika idea zangu kwenye makaratasi yangu.
Oh, yeah.
Vitabu vyangu naandika, nataka kufanya hivi, naandika na hashtag. Hivi vitu vyote unavyoviona vimekuwa kwenye na vitabu vyangu viko napolala pembeni yangu lazima kuwe kuna peni na kitabu changu.
Unaandika.
Naandika. Kwa hiyo vitu vyote vinatoka kichwani mwangu, hata usiku naandika. Naeka na hashtag, nafikiria paka kala naandika. Yaani ile logo naiona yule mtu, yani namueleza nataka iwe hivi, naomba kama batiki batiki. Sinafanya kazi na Abduli, ananielewa sana. He's yuko very creative.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nahisi nafanya kazi na watu ambao wananielewa kwa sababu mind yangu iko very fast. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuwa hai na kuendelea kufanya vitu ambavyo navipenda toka miaka 18 na bado naendelea kupenda na naona kama nimeanzisha phase mpya. Kama uliona kulikuwa kuna bana moja imesema Khadija Future Projects. Kuna logo.
Hiyo nini hiyo?
Labda nawaza hivi mimi nitaweza kweli? Yeah, ile ni project zangu ambazo nataka kufanya sasa hivi.
Hiyo iliniacha hoi hiyo.
I know,
Yaani future project hatujui ni zipi hizo.
Tayari zina logo.
Lakini tayari ishatengenezwa logo.
Zina logo. Yes. Na date nazo zote.
Zote najua kwenye makabrasha yako imeandikwa plan nzima.
Mpaka nataka ifanywe wapi. Kama nikwambie event inayokuja inaitwa Tanzania Women in Entertainment ambayo ndio nafanya na Lamata. Lengo ni kulaunch hiyo wasikie.
Okay.
Na tunataka tusherehekee kuwa wanawake na Tanzania. So it's more of, it's like a party, it's like a women party. But we want nyinyi mje tucheze na wenyewe, hatuwezi kucheza wanawake pekee.
Absolutely.
So it's a party ya wanawake, tuna launch hiyo documentary yangu na Lamata, and then kuna kuadhimisha siku ya vijana kimataifa ambayo ni August. Hiyo pia na project nataka kufanya na vijana.
Okay.
Bado iko kwenye process, sijajua nafanya na nani, lakini iko kwenye process. And then nataka kufanya show November Dodoma, na nimemwandikia Mheshimiwa Waziri, na kama kwenye speech yangu pia ilikuwepo kwamba anaomba ukumbi wa bunge, ukumbi wa bunge tuende, nitaenda na wabunifu wenzangu wengine, tusherehekee miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
Nilisikia pale, amesema kwamba hiyo inawezekana.
Tufanye pia na waheshimiwa wabunge wanapenda ku unwind, kufanya fashion show, so itakuwa vizuri kufanya kazi. So, ikiwa tu pia nikiwa nasherehekea nataka kufanya hivyo vitu. Sijajua show hizi event ngapi zitabaki kila mwaka, bado sijajua, ngoja nimalize mwaka inshallah nitajua, lakini definitely show za watoto Zitabaki. That's for sure.
Okay.
Zitabaki. And then kuna nyingine naungana na designer wa Kikenya anaitwa Fundi Frank.
Fundi Frank huyu msanii?
Yeah, Ni designer.
Designer pia?
Na ni rafiki yangu. Tunaongea sana na tunafanya Red Ribbon, nairudisha, lakini nairudisha as East Africa Red Ribbon Fashion Gala.
Oh, okay.
Sio Tanzania sasa. Kwa hiyo na kuna designer wa Uganda pia naongea naye. Kwa hiyo tuko katika mkakati huo. Kwa hiyo bado sijajua kama nitafanya mwaka huu tu au nitaendelea. Sijajua, inahitaji a lot of energy and nahisi sina energy hivyo kama zamani.
Imeanza kupungua sasa hivi.
Inapungua kwa sababu kuna majukumu. Kwa hiyo no, I think pia mwili wangu unakataa.
Umechoka. Muda mrefu sana.
Unachoka kwa sababu nimefanya, manake my orthopedic doctor, doctor wa mguu wangu wa bandia, ananiambia nime overwork my leg, my back. Nilikuwa nafanya kazi sana. Napumzika muda mchache sana. Kwa hiyo nahisi sina hiyo energy, lakini ningependa niendelee na ya watoto. Hizo zingine nisipoendelea fine. Na ya wanawake. Thing ya watoto na wanawake, that I would like. Maybe nyingine naweza nikawa mimi kama na wengine wakafanya, mimi nikawa na observe kwa sababu ni show zangu, naweza nikawapatia vijana wakafanya. Mimi nikawa na nani ile legacy iendelee, lakini binafsi ya watoto nataka niwe part of it kwa sababu I feel like wamefanya kwa ajili yangu mimi na wananipenda mimi. Yani watoto, kuna siku niliwaambia andikeni mnawaza nini, like 11 kids wamechora afu kaandika "We love you Khadija." So nini tena, not auntie, walisema Khadija. You see, they go with the brand. Unajua, hakuna auntie, mimi sina undugu nao. They're like "Khadija, we love you Khadija. We love you, you're making us wear beautiful clothes." Me imagine, nimeshangaa, ndio ile bana ilikuwa pale kama uliona. So those are the thoughts tumeziweka kwenye bana. And hiyo ilikuwa idea Iku. Yeah, Iku aliniambia you should have that into a banner. So yeah, tukafanya hivyo. Kwa hiyo
Khadija, kama hautojali, umeongea kuhusiana na mguu. Mguu wako una shida gani?
Nilizaliwa mguu wangu mfupi, mguu wangu wa kulia mfupi. Kwa hiyo nimekuwa nikivaa artificial leg kwa miaka 3. I mean, toka na miaka 3. Yes.
Kwa ajili ya ili uendane na kushoto.
Yes. Yeah.
Okay. Lakini huoni kwamba watu huwa hawaliwazi hilo? Yani
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho ni kama nimekuwa nacho kwa sababu toka na miaka 3 nafanya hivyo. It's only kwenye ile documentary tu nimeongelea. Sijawahi kuongelea
Hata mimi kwa mara ya kwanza ndio nimejua kwamba iko hivyo.
No, nimeona mimi kuongea ita inspire watu wengine ambao wanaishi hivi kwamba you know what, sikulet hiyo inikwamishe katika kuachieve goals zangu.
Kweli kabisa.
Na mimi ni mtu ambaye kama uliona pale mdogo wangu pia aliongea, ni mtu ambaye nikikiandika nataka kifanyike. Sikiache. Mimi nikwambie, hata nilipofanya mazungumzo na Lamata, Lamata, are you a doer? Wewe ni mfanyaji au ni muongeaji? Because mimi siongei, mimi nafanya. Akaniambia nakuaminia. Ananiambiaga nakukubali. Nikamwambia, Lamata, nakukubali. Si ananikubali because mimi ndo niko hivyo. Mimi siongei tu. Napenda kufanya. No, na feel yani kwani uongee tu kitu kama unaweza kufanya fanya. Kwa hiyo niko hivyo.
Okay. Mwisho kabisa, kuna wengi sana ambao wanatamani kuingia kwenye kazi hii hasa kama yako ya fashion designer au sio? Unadhani ni passion peke yake inatosha ama ni kitu gani ambacho kinaweza ikawafanya wakaingia na wakakaa kwa muda mrefu pasipo kukata tamaa?
Unajua, passion ni muhimu sana kwa sababu huwezi kutengeneza pesa nyingi kwenye fashion kama huna investor. Umeelewa? Wenzetu wote unaona hata wakina Versace wana business partners. Wao wana design tu. They have people wanafanya sales, wanafanya branding, wanafanya kila kitu. Unaona? Sasa kwa Tanzania hatuna hiyo. Kwa hiyo kama unaingia kutengeneza hela na hauna financial support, utakuwa disappointed, utaacha tu.
Kabisa.
Umeelewa? Ni lazima manake you're self made, una invest wewe mwenyewe, una invest, umepata Kwenye kwingine una invest. Ndo kama sisi yani, unauza kashata, unafanya collection, unapiga picha. Hela za kashata ndo unafanya. You invest in yourself, unajua mwenyewe. Kwa hiyo lazima mtu aelewe hiyo. Akielewa ina maana mentally anakuwa prepared. Anajua naingia huku kuko hivyo, unaona. Na mtu asiingie kwa sababu anataka apite juu ya stage, atokee kwenye blog, sijui, unajua. Lazima mtu pia, jana nimefanya interview moja nikaulizwa kitu very interesting na ndio nachoona, ile originality, watu hawa crack vichwa siku hizi kwa sababu kila kitu kiko kwenye Instagram. Unaona? Kwanza siku hizi nikwambie, hata mtu anakuja kwa designer tayari anakwambia nataka hii. Sasa then wewe sio designer, then unakuwa tu fundi cherehani.
Kaiona sehemu, kaiona sehemu.
Umeelewa? Because yani design zimekuwa, yani exposure ni kubwa sana ya fashion.
Kweli.
Unaona? Kwa hiyo kama designer hujaamua what is your signature style, then unakuwa tu kama watu wengine, yani hakuna utofauti, unaona. Na mimi kwa sababu hilo hata mimi linaweza linanikuta, unaona, unachukulia poa tu, ah, hiyo fyatueni hii, unajua ile utakuumiza kichwa. Lakini nguo za watoto huwezi ukafanya hivyo. Nguo za watoto lazima uumize kichwa, kwa sababu nguo za watoto haziwezi kuwa simple. Unajua mtoto huwezi kumvisha nguo simple akafeel, lazima ziwe detail, the very details. Lazima utaweka kifungo hapo, utaweka ribbon, utaweka kumfurahisha mtoto maana. Kwa hiyo nimeona ili mimi nisijibweteke, ni maanake niumize kichwa, though umri umekwenda, ni stick na nguo za watoto. And Mungu akipenda, that's what I want to stick with, nguo za watoto. Mimi tafanya zingine, lakini nataka concentration yangu kubwa almost 70% hiyo nguo za watoto, yeah.
So kwa ufupi ni kwamba kama unataka kuingia kwenye hii kazi kuwa designer alafu uwe tajiri sana, fikiria mara mbili. Sio rahisi tu kwamba utafanikiwa hapo hivyo.
Kwa nchi yetu, kwa sababu hakuna watu ambao wako tayari kuput millions, kwa sababu kuna, I mean, watu wana spend hata milioni 20 just on a logo, just logo tu.
Kuweka hela.
Kwetu unaambia 60,000 tu nalalamika logo, umeelewa? Kwa hiyo lazima there's a lot of hiyo process inakwenda, yani a lot of uvumilivu. Yani ilikuwa thing nilifanya interview pia na nyie aliniuliza, una struggle hata unakuta pale bana zimesimama, nyinyi umepata kiti cha kukaa, we struggle a lot. Tunahangaika yani ile willingness ya kusema kwamba niko tayari kupigania hichi kitu ili nifikie malengo, ile lazima iwepo, otherwise utaacha.
Kweli.
Yes.
Ushauri mzuri sana kwenu ninyi ambao mnatazamia kuingia kwenye hiyo. Khadija, naamini kuna mengi sana nitaalikwa kushuhudia, nasubiria hiyo hiyo kubwa utakao kutanisha wanawake wote.
Inshallah. Andaa suti.
Niandae suti yangu vizuri, eh?
Andaa suti, yeah.
Okay. Naamini watakuwepo.
Na dancing shoes, maana kuna kucheza.
Na dancing shoes. Okay. Kwa hiyo naamini kuna vingi sana tutavishuhudia, lakini pia kila la heri kwenye kutimiza nini idea yako ya Ujuzi Bus.
Ndio.
Milioni 105 na zaidi ya
Nitaomba zaidi ya hapo, mabasi mengi sasa. Nitaomba mnisupport kama mtaweza kupost na ile flyer ambayo watu wanaweza wakachangia.
Usijali, usijali.
So kama fan wangu hata shilingi 500 mchangie.
Inatosha.
Yeah, so lazima iwe hela nyingi.
Kuna njia rahisi tu za kuchangia, si ndio?
Yes, kuna njia ya simu na njia ya sim banking. Yeah, nina flyer ambayo
Unaweza ukaisema sasa hivi hapa kwa mtu ambaye anaweza, unajua kuna watu hawapo Instagram huko. Like process ikoje na wanaweza kudonate vipi hiyo?
Sasa kwa sababu kuna namba na sijijua kwa kichwa.
Au zikumbuki, basi hamna shida.
Yeah.
Tutafanya jambo ili uweze kufanya hivyo.
Yeah, kuna namba ya bank account na kuna namba ya simu.
Like, yes. Okay. Basi tutaitangaza kwenye peji yetu ya Instagram ili uweze kujua.
Asante.
Lakini Dada Khadija, mimi nashukuru sana kuongea na wewe leo hapa.
Nashukuru.
Nafahamu wewe ni mtu na kwanza una uchovu wa shughuli ya juzi hapa, au sio?
Sijapumzika. Uliza hupumziki?
Na umetoka kwenye interview nyingine tena kabla ya hapa.
Yes.
So nashukuru sana kwa muda wako na kila laheri.
Yes. Asante sana.
Au sio?
Asante.
Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa Plus TV kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.